Wanasema kwamba wahenga wakasema ukiona mwenzako ananyolewa zako tia maji. Dar es Salaam Young Africans leo yupo ndani ya kibarua kizito dhidi ya wapinzani namba 1 Africa National Al Ahly. Unahisi kwa kikosi walichonacho wanaweza wakafua dafu?
Namuomba ya Rabbi lolote liwakute.
Unaomba?
Namuomba Mwenyezi Mungu leo Juma lolote liwakute Juma mwiko.
Lakini si ndugu zenu, jirani zenu,
Wafungwe na Al Ahly. Kwenye mambo ya vilabu kila mtu na jambo lake. Kwenye taifa tutaombeana. Lolote liwakute.
kwamba unataka wafungwe na National Al Ahly.
Lolote liwakute, wafungwe. Yaani mimi moyo wangu simuongee mwingine, lolote liwakute inshallah. Na leo sio Waarabu, Ijumaa mechi inachezwa nyumbani kwetu baada ya swala magharibi. Kama tunaenda kufuturu, basi lolote liwakute nyuma mwiko inshallah.
Wao wanajivunia kuwa na kikosi bora ambacho hakijafungwa mpaka sasa hivi na ukuta imara kutokea pale Dar es Salaam Young Africans ambao pia umecheza AFCON. Wanasema ukuta ule hauvunjiki na National Al Ahly hatopata kitu.
Kwa hiyo ukuta wote wa AFCON wa nyuma mwiko.
Dar es Salaam Young
Kwa nini namba 6 timu taifa ni nani?
Faisal
Namba 6 sio beki.
beki
Namba 6 anacheza Yanga au timu gani?
Azam,
Mpaka utulivu wa beki unatulia, viungo vikiwa bora. Labda hawajui, niwafundishe kitu kwa ushamba wao.
labda
Hawajui kwa ushamba wao. Beki ili tulie, lazima viungo vitulie. Viungo vilikuwa vinatulia, vinalisha mpira vizuri, vinakaba vizuri, ndio maana wale wameonekana bora. Sasa leo ngoja tumuone Mamadou Niang na Duke Abuye,
nani bora?
alafu tuone yule mpiga ngumi wenzie uwanjani na yule beki mfupi Dickson Job na Mohamed Trezeguet na Zizo. Je, ubora wao uko bora? Juu wanalindwa na Duke Abuye. Unajua anacheka kwa sababu gani? Tunaongea mpira. Sawa. Timu ya taifa ya Tanzania mpaka wao wameonekana bora, kuna watu wamelikava nafasi, ndio maana wao wanamalizia. Sasa acha wajitambe. Wao si wana beki ya AFCON? Wao Tanzania si wamefungwa goli moja? Basi tuwaambie sasa hivi saa 7 bado kama masaa 5 6 hivi. Tusubiri muda ufike. Kwa wahenga wa Tanzania tutaangalia kwenye TV. Wenyewe sijui leo wanaenda kufunga TV wapi, watajua wenyewe, ila tuwaambie umesajili depo kwa mkopo, unatamba. Watu wametoa Trezeguet Ulaya kwa salari, kwa sapampa. Wamesajili watu wa maana kwenye dirisha dogo. Wewe umesajili Allan Okello kutoka Viper. Hapo unataka ugombane na watu. Mchezaji mguu kama mbu alikuwa anakula senene kule Bukoba. Hata leo ndio tutaona ubora wa watu.
Mfano bana, wakapapatua wakashinda,
Huo mfano ndio kama ile unayosema mgonjwa wako unamuona kabisa yuko ICU anapumulia gesi unamuomba Mungu wako, ndio kama wao. Huo mfano. Ila mpira haunaga mfano.
audundi kwenye matope.
Mpira maandalizi, kama una kikosi imara, kama wenyewe wamekiri Al Ahly ni kikosi bora, wanatobolea kupita njia gani?
Wanasema wamesema kwamba wao wanaenda kuwafundisha jinsi ya kuwafunga National Al Ahly.
Kama vile walivyomdhulumu Farabati hapa Zanzibar. Kama Farabati umemdhulumu. Kama JS Kabwili haujapata matokeo. Kabwili kala 4 na yule Mwarabu. Au nimekosea?
Hujakosea, hujakosea.
Sikala 4 Kabwili. Yeye anategemea afanye nini wakati Kabwili yenyewe papatu papatu. Wametoa papatu papatu. Farabati kanyimwa goli hapa Zanzibar. Kanyimwa goli Farabati. Goli clear kabisa. Sasa wanategemea nini? Mimi nasema Mungu atupe huo hai. Haya masaa yaliyobaki ni mengi. Tusubiri hiyo saa 1 baada ya swala magharibi. Tukimaliza kipindi cha kwanza tunaswali isha, tunakuja kumaliza kipindi cha pili. Basi niwaambie ndugu zangu National Ahly, nawatakia kila laheri kwenye jambo lao la leo, na waombea dua National Ahly waweze kufanya vizuri kwenye jambo lao la leo, na niwaambie National Ahly wamefanya jambo la maana kutoa ile mechi Cairo kuipeleka kwa sehemu nyingine, kwa sababu kule ndio kwenye machinjo yetu inshallah.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.